Leo umenipata live, twende. Alex, kuhusu Bagamoyo, dhamira ya serikali ni ile ile ya kuona mradi ule unaendelea katika mazingira ambayo ni rafiki kwa pande zote, sisi wa Tanzania na wawekezaji. Naomba mpigie mstari kwenye neno wawekezaji, not mwekezaji. Tupate maslahi mapana ya taifa letu, lakini wawekezaji nao wapate faida na uwekezaji wa eneo lile la Bagamoyo. Timu ya serikali inaendelea na kazi yake ya kuchambua kilichokuwepo kabla ya leo, kilichokuwepo kabla ya mwaka mmoja wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na itakapohitimisha, na ninavyojua iko mwishoni kuhitimisha uchambuzi wao. Tukishahitimisha uchambuzi, tutatoka hadharani na kuwaambia Watanzania kipi kilichopo kuhusu Bagamoyo Special Economic Zone. Lakini la muhimu, nia ya serikali ni ile ile ya kuona eneo hili linawekezwa na linaleta tija kwa Watanzania ili tuweze kunufaika kwa pamoja. Alex, ukauliza tenda ya Kurasini. Wewe aliyekupa kibali cha kuuliza mchakato wa tenda ni nani? Mchakato wa zabuni unajua ni siri, Alex. Mchakato wa zabuni huwa ni siri. Sasa unataka niseme leo hapa alafu mimi wanivamie? Subiri, tunaendelea nao wote walioweka tenda ile, tunaendelea nao. Kikubwa tu serikali inachofanya, tumeanza kuweka miundombinu inayohitajika na wawekezaji ili eneo la Kurasini liweze kuwekezwa na tupate maslahi yaliyokusudiwa ya taifa letu. Kwanza tulikuwa tunapeleka wanafunzi. Si umeona wanafunzi? Kwani si umeona? Na tumefanikiwa, wametoka salama wote. Tupige makofi kwa serikali yetu. Wametoka salama wote. Kwa hiyo bidhaa ya kwanza ilikuwa ni wanafunzi wetu kwenda kupikwa. Na wanapikwa kwenye maeneo maalumu. Maana si mnajua nchi yenyewe iko karibu na Urusi. Tuko vizuri. Hakuna shaka. Lakini kwenye mazao yetu mengine tulikuwa tunapeleka mazao ya kilimo. Mazao ya kilimo tulikuwa tunapeleka chai yetu, tulikuwa tunapeleka kahawa yetu ambayo ni mazao yetu ya biashara. Tulikuwa tunapeleka pia bidhaa za uvuvi. Si mnajua tuko kwenye uchumi wa buluu. Kwa tulikuwa tunapeleka pia mazao ya uvuvi kwenda kule Ukraine, na tulikuwa tunapeleka Tanzania tunazalisha vito vya thamani ambavyo havizalishwi popote pale duniani, Tanzanite. Tulikuwa tunapeleka kule Ukraine. Lakini tulikuwa tunapeleka dhahabu yetu, tulikuwa tunapeleka Ukraine. Sasa swali lako la pili unapouliza kwamba tutaathirika vipi, Upendo, huwezi kufanya biashara na mtu ambaye hajatulia. Kwa hiyo outright tutaathirika kwenye mazao tuliokuwa tunapeleka, lakini kwenye mazao tuliokuwa tunapokea, maana zipo bidhaa pia tulikuwa tunapata kutoka Ukraine. Tulikuwa tunapokea kutoka Ukraine, tulikuwa tuna import ngano. Kwa hiyo eneo hilo tutapata shida, na kama umemsikiliza vizuri Mheshimiwa Rais wetu kipenzi Samia Suluhu Hassan kwenye kuadhimisha siku ya wanawake duniani alisema haya tunayoyaona, upungufu wa bidhaa, mafuta kwenda juu, nini, ni athari pia ya kinachoendelea kule. Kwa ngano tuliyokuwa tunaipata kutoka Ukraine hatuwezi kuipata kwa sasa. Kwa hiyo tutaathirika pia kwa tulichokuwa tunakipata. Lakini wa Ukraine kama nilivyowaambia, tulikuwa tunapokea pia wale wenzetu kiteknolojia wako juu. Tulikuwa tunapokea pia mitambo ya viwanda vyetu mbalimbali. Kwa kipindi hiki ambacho wako kwenye shida ile, tutaathirika kwenye eneo hilo kwa sababu sasa uzalishaji umesimama, wanashughulika na kuitafuta amani ya nchi yao. Na tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu mataifa haya mawili waweze kusitisha vita hii na shughuli za kiuchumi na za kibiashara zirejee kama kawaida. Lakini pia tulikuwa tunawapata watalii.
Kutoka Ukraine kuja kuona vivutio vyetu mbalimbali ndani ya taifa letu. Ni ukweli usiopingika, hakuna mtalii anayeweza kujipanga kwenye mazingira kama yale ya vita kusema aje kutembea Tanzania. Kwa hiyo hayo maeneo tutaathirika nayo, na kikubwa tuendelee kuwaombea wenzetu warejee kwenye amani na salama ili tuendelee kwa shughuli zetu za kiuwekezaji na biashara kwa pamoja. Asanteni sana. Vingapi vimeanzishwa? Kwa takwimu nilionayo hapa, tumeanzisha viwanda vidogo, vya kati na vikubwa 327 kwenye kipindi cha mwaka mmoja wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Vyote kwa makundi hayo vidogo, vya kati na vikubwa. Sasa vikubwa viko vingapi? Vya kati viko vingapi? Hili ni la kitakwimu tena, naomba mnipe fursa nitawapa kupitia afisa wetu, lakini kwa ujumla wake vyote viko 327.